Ndugu zangu wapendwa, leo tunafanya sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Huyu hapo awali alifahamika kama Sauli na mtesa kanisa. Alizaliwa mjini Tarso huko Uturuki na alipata bahati ya kulelewa katika mikono ya mwalimu nguli wa sheria Gamalieli na akafuzu vizuri. Hivyo katika kufuzu kwake akawa akishika desturi na sheria za Kifarisayo kiasi cha kwamba alikuwa adui namba moja wa Wakristo. Aliwatesa Wakristo, alilitesa kanisa, aliwadhulumu wengi waliokuwa wakimfuata Kristo. Na yasemekana, na kama tunavyofahamu, alipopata kibali cha kwenda Dameski kwa ajili ya kuwasweta Wakristo, njiani anaangazwa na nuru pande zote, na kisha anaanguka chini. Anasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, kwa nini waniudhi? Basi yeye anajaribu kupeleleza, huu nani Bwana? Anasikia sauti ikimwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Mara baada ya hapo anaambiwa asimame aingie Dameski, na huko ataambiwa la kufanya. Anaposimama basi anakuwa kipofu haoni. Wale ambao walikuwa wameambatana naye, ingawa waliona mwanga lakini hawakusikia sauti yoyote, wakamsaidia kuingia Dameski. Na huko huyu mtume Paulo akaongoka kweli, na Anania akafanya kazi kubwa katika kumsaidia kuwa mtume wa mataifa. Tunajifunza nini? Ningependa siku hii ya leo katika sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo mtume, walau tujifunze mambo mawili. Moja, kama unavyofahamu, Sauli alikuwa akimkosea sana Mwenyezi Mungu, alikuwa akitenda dhambi, akiwanyanyasa Wakristo, akilitesa kanisa. Ni mpaka alipokuja kupigwa na tukio la mwanga na upofu ndipo akapata akili ya kutambua Mungu wa kweli ni yupi. Akaangoka na akawa mfuasi mzuri wa Kristo. Hivyo sisi kama Wakristo nasi wakati fulani tunakuwa kama huyu Sauli alivyokuwa. Mara nyingi tunatenda dhambi, tunamkosea Mungu wetu, tunamuudhi Mungu wetu, tunaiba, tunasema uongo huko makazini, wengine tunaua, tunatukanana, tunasemana vibaya na dhambi kadha wa kadha tunazifanya. Tunapofanya hivyo tunamuudhi Mwenyezi Mungu. Sasa tusisubirie na sisi tupigwe tukio fulani na Mwenyezi Mungu kwenye maisha ndipo tupate akili ya kumrudia na kuongoka. Tuanze leo tuongoke, na sisi tu kuongoka, bali tuongoke mazima. Tukilizingatia hilo, tutaleta furaha kubwa huko mbinguni. Jambo la pili, Dameski ulikuwa ni mji wa Wakristo kuangamizwa, lakini Sauli anapokuwa anauendea mji huo kuangamiza Wakristo, anapoongoka njiani, Dameski unakuwa mji unaoleta uponyaji na uhuru wa kweli kwa Wakristo, kwamba kuongoka kwake kulileta uhuru wa kweli kwa Wakristo, kulileta uponyaji mkubwa. Maneno mengine, kuongoka kwetu katika maisha kuna nguvu ya pekee, kuna uwezo wa kubadilisha hata kuyafanya yaliyoshindikanika kuwezekana tena. Maana tunaaswa daima tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie uongofu wa kweli. There is no saint without a past, no sinner without a future. Hakuna mtakatifu ambaye hakuwa na zamani, na wala hakuna mdhambi ambaye hana mbeleni. Hayo maneno aliyasema Mtakatifu Agustino. Maneno mengine, uongofu unawezekana.